Na hatimaye shambulio la Israeli laua makumi huko Gaza, madaktari na waokoaji watoa tamko. Makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililoelekezwa na Israeli kwenye nyumba moja huko Jabalia, kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha. Shirika la habari Palestina Wafa na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takribani watu 30 wameuawa, huku jeshi la nchi hiyo likisema waliofariki ni pamoja na watoto 13. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kushambulia eneo la Jabalia ambapo magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao. Hatua zimechukuliwa ili kupunguza madhara kwa raia na uchunguzi bado unaendelea. Washirika ya misaada yanasema kuwa Jabalia na maeneo mengine ya kaskazini mwa Gaza yamekuwa yakizingirwa tangu mapema Oktoba mwaka huu Israeli inapoanzisha mashambulizi mapya ya ardhini dhidi ya Hamas. Marekani imeipa Israeli siku chache ili kuboresha hali ya kibinadamu huko Gaza au itakabiliwa na vikwazo kwenye ushirikiano wa kijeshi. Daktari Fadlu Naim, mkurugenzi wa hospitali ya Al Ahli katika jiji la Gaza, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kituo chake kilipokea miili 17 kutoka Jabalia hadi kufikia sasa, ikiwa ni pamoja na wanawake 9, na huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Walioshuhudia hilo walieleza kwamba shambulio la Israeli kwenye jengo hilo, inasemekana kuwa familia ya Alu Abaud, ilisikika misili ya tetemeko la ardhi. "Tulikuwa tumekaa kwa amani, hawa ni raia wasio na hatia ambao hawakuwa wakipigana kwa upande wote," shuhuda wa ndugu waathirika Hamza Alush aliyeambia Reuters. Awali Umoja wa Mataifa ulisema kipindi cha kiza kinene cha vita vya Gaza kimegubika eneo la kaskazini. Ni taarifa kutoka nchini Gaza. Hatimaye makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililotekelezwa na Israel kwenye nyumba moja huko Jabalia kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha, na shirika la habari la Palestina Wafa na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takribani watu 30 wameuawa. Rais Putin atoa kauli, "Nitaendelea kuisaidia Afrika." Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuzisaidia nchi washirika wake barani Afrika katika sekta mbalimbali za kuleta maendeleo, na amesema ataisaidia pia Afrika kupambana na ugaidi. Rais Putin ameahidi kutoa msaada kamili kwa bara la Afrika, ahadi ambayo ameitoa Jumapili katika mkutano kati ya maafisa wa bara la Afrika na Urusi huko Sochi, kusini magharibi mwa nchi hiyo. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa katika hotuba ya Putin aliyoitoa na waziri wake wa mambo ya nje mbele ya mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa mengine pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu, kiongozi huyo amesema nchi yake itaendelea kuisaidia kikamilifu nchi washirika wake Afrika katika sekta mbalimbali. Pia Rais Putin ameendelea kusema kuwa Urusi inaweza kuyasaidia mataifa hayo ya Afrika katika maendeleo endelevu, kupambana na ugaidi, itikadi kali pamoja na kupambana na majanga, matatizo ya chakula na athari zinazosababishwa na majanga ya kiasili. Mkutano huu pia ni fursa nyingine kwa Urusi kutangaza malengo yake ya kutaka kuona ulimwengu usioendeshwa na taifa la upande mmoja tu wa dunia, ikiwa ni baada ya taifa hilo kuandaa mkutano wa kilele cha mataifa yanayokuwa kiuchumi ya BRICS. Urusi inataka kuonyesha ulimwengu wa nchi za Magharibi kwamba kikwazo vyake ilivyowekwa kuifanya itengwe kutokana na kuvamia Ukraini vinashindwa kufanya kazi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuzisaidia nchi washirika wake barani Afrika katika sekta mbalimbali za kuleta maendeleo, na amesema ataisaidia pia Afrika kupambana na ugaidi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump apinga vikali ushoga, asema serikali yake inatambua jinsia mbili pekee. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza ataagiza Congress kupitisha mswada unaothibitisha kwamba jinsia pekee zinazotambuliwa na serikali ya Amerika ni wanaume na wanawake na watakaotokana na kuzaliwa. Hakuna jinsia nyingine ya ushoga kutambulika. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump atangaza ataagiza Congress kupitisha mswada unaothibitisha kwamba jinsia pekee zinazotambuliwa na serikali ya Amerika ni mwanaume na mwanamke na wataotokana na kuzaliwa. Hakuna jinsia nyingine ya ushoga kutambulika nchini Amerika. Mae Dr. Slaa atoa kauli sakata la Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jahazi limezidi kuzama. Hii ni kutokana na namna ambavyo viongozi wa juu wa chama hicho wanavyoendelea kusagana wenyewe kwa wenyewe, huku wakiwekeana uzibe ili siri za ndani zisiweze kutoka nje. Sintofahamu iliyopo ni kati ya mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe na makamu wake mwenyekiti Tundu Lissu inaendelea kuibua maswali ambayo si tu kwa hayana majibu kwa viongozi wenyewe bali hata kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mgombea urais kupitia chama hicho Daktari Wilbrod Slaa ni miongoni mwa wanachama wa chama hicho ambaye naye amekuwa na maswali lukuki kuhusu yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia viongozi hao. Kupitia uchambuzi wake Daktari Slaa kuhusu tuhuma za Freeman Mbowe kuzuia mikutano ya Tundu Lissu huko wilayani Same mkoani Kilimanjaro hivi karibuni, inaonekana ana maswali mengi kuhusu msuguano na kuwekeana uzibe kwa wawili hao, ingawa hajapata majibu ya moja kwa moja, bado ni magumu. Tundu Lissu anatazamwa kwa sura gani baada ya kutangaza lile suala la fedha? Maana yake yote haya unaweza kuyajua. Hakuna mtu anayezungumzia, lakini utapotaka kujua ilienda wapi kamati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini hakuna taarifa iliyotoka nje, na kwa namna hiyo hatujui Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama taasisi sasa inakubaliana na hayo yaliyotajwa, wamepokea kweli hizo pesa? Ni maswali magumu yanaendelea kuuliza ndani ya vichwa vya watu. Hakuna namna jamii inajua kama wao hawatoki nje, kama wao hawatoki nje, hawatupi maazimio ya kamati kuu yote mawili kama halmashauri yao baada ya kamati kuu ilipelekewa, wala sina hakika hata kama swala hilo lilipelekwa. Msimamo ulikuwa ni kamati kuu kama haikupelekewa. Je, kama hayo yamo, mbona haikuchukua hatua kwa wahusika? Lakini sio hivyo tu, mbona haikuchukua hatua kama hakuna, mbona haikusafisha chama chao? Kwa hiyo kitendo kwamba chama hakikusafisha au kuchukua jukumu la kujisafisha kitaondoaje hisia kwenye akili za watu wengi? Amefafanua Daktari Slaa kuwa kupitia uchambuzi wake kuhusu tuhuma za Mbowe kuzuia mikutano ya Tundu Lissu huko Same mkoani Kilimanjaro. Freeman Mbowe na Tundu Lissu katika miaka ya hivi karibuni wamekuwa na mgogoro mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao umegusa maeneo mbalimbali kuanzia upande wa itikadi, kisiasa, kiutawala na kidemokrasia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jahazi limezidi kuzama. Hii ni kutokana na namna ambavyo viongozi wa juu wa chama hicho wanaendelea kusuguana wenyewe kwa wenyewe, huku wakiwekeana uzibe ili siri za ndani zisiweze kutoka nje. Hatimaye waziri mkuu wa Haiti aondolewa madarakani baada ya miezi 6. Waziri mkuu wa Haiti Garry Conille amefutwa kazi na baraza tawala nchini humo chini ya miezi 6 tangu aingie madarakani. Amri hiyo ya utendaji ilitiwa saini na wanachama 8 kati ya 9 wa baraza hilo. Badala yake ilimtaja mfanyabiashara na mgombea wa zamani wa seneti ya Haiti Alix Didier kama waziri mkuu mpya. Conille, afisa wa zamani wa Umoja wa Mataifa, aliletwa kuongoza Haiti kupitia mzozo wa magenge uliokuwa unaendelea na alitarajiwa kusaidia na kuandaa njia ya kufanyika kwa uchaguzi wa kwanza wa rais tangu mwaka 2016. Alieleza kuondolewa kwake kama kinyume cha sheria, akisema katika barua iliyoonekana na shirika la habari la Reuters kwamba hatua hiyo iliibua wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa nchi ya Haiti. Haiti kwa sasa haina rais wala bunge, Kwa mujibu wa katiba yake, ni baraza hilo linaloweza kumfukuza kazi waziri mkuu. Conille aliapishwa tarehe 3 Juni. Azimio hilo lilitolewa nje ya mfumo wowote wa kisheria na kikatiba, linazua wasiwasi mkubwa kuhusu uhalali wake. Barua ya Conille ilinukuliwa ikisema baraza la rais la mpito la Haiti PTPC liliundwa mwezi Aprili baada ya Ali Henry, mtangulizi wa Conille, kulazimishwa kuondoka madarakani na mtandao wa magenge ambayo yalikuwa yamechukua sehemu ya mji mkuu Port-au-Prince. Henry aliondokewa Haiti kuhudhuria mkutano wa kilele huko Guyana tarehe 25 Februari mwaka 2024, na washiriki wa genge waliteka uwanja wa ndege wa kimataifa wa jiji hilo na kumzuia kurudi. TPC ilipewa jukumu la kurejesha utulivu wa kidemokrasia katika nchi hiyo ambapo vurugu kama hizo zimeenea. Zaidi ya watu 3600 wameuawa nchini Haiti tangu Januari. Zaidi ya watu 50,000 wamelazimika kuondoka na kuacha makazi yao kulingana na UN ambayo imeeleza Haiti kuwa moja ya nchi maskini zaidi duniani. Wahaiti milioni 2 kwa sasa wanakabiliwa na viwango vya dharura vya njaa, takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha, wakati karibu nusu ya watu hawana chakula cha kutosha. Mmoja wa viongozi wa magenge wenye nguvu nchini humo, Jamie Charter, ambaye pia anajulikana kama Bakla, awali alisema atakuwa tayari kukomesha ghasia hizo iwapo makundi yenye silaha yataruhusiwa kuhusika katika mazungumzo ya kuanzisha serikali mpya ya nchi hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Haiti. Hatimaye waziri mkuu wa Haiti Garry Conille amefutwa kazi na baraza tawala nchini humo chini ya miezi 6 tangu aingie madarakani.